Walivyocheza umeridhishwa kwa kiwango gani na ukichambua kiutaalamu nafikiri wamefeli wapi?
Binafsi mimi nilijua kabisa kwamba Al Hilal kwa discipline ambayo wako nayo wanakwenda kupata matokeo chanya, na hili nilizungumza mapema sana. Katika mambo ambayo nilizungumza mapema, la kwanza nilisema Yanga haina ubavu wa kujaza uwanja Benjamin Mkapa, kimetokea. Cha pili nilisema hii Yanga inakwenda kutandikwa, hii Yanga inakwenda kutandikwa, kimetokea. Sikubahatisha. Kwa nini nilisema vile? Nilisema vile kwa sababu wanachama na mashabiki wa Yanga hawaipendi timu yao kwa hali na mali. Wao ni mashabiki ambao au ni wanachama ambao uwaletee supu ndo aje uwanjani. Bila supu uwanja hujai.
Wakati wanatembeza bakuli, mbona walisifiwa kwamba walikuwa wanatembeza bakuli lakini mashabiki walikuwa wana support team. Leo imekuwa hivyo kwamba hawaipendi.
Kama kweli Young Africans kwa kutembeza bakuli na mashabiki walikuwa na support timu yao, hii timu ingekuwa tajiri sana hii. Wewe unatoa bukubuku, haiwezekani, lazima mfeli. Walipata vizuri, lazima mfeli. Sasa kwenye game yenyewe ni kwamba Al Hilal ni timu ambayo bora kiuhalisia, imekuwa bora hadi kwa dakika 90 na ndio maana imekwenda kushinda. Na mpango kazi wa kocha Ibenge ndiye ambaye umekwenda kuimaliza Young Africans, ndiye ambao umeifanya Young Africans kucheza mpira mbovu kwa siku hii ya leo.
Wao wanasema Yanga imecheza mpira mbovu, lakini wao ndo walidominate, umiliki, pasi, final third ama robo tatu ya mwisho ndio tu walikuwa na fail. Unasemaje walicheza vibaya?
Young Africans ilidominate game kwenye eneo lake, sio eneo la mpinzani. Naomba muelewe hivyo vitu. Kuna kuposesi kwenye eneo lako, na hilo nimeliona kipindi cha kwanza. Yanga ilikuwa haina ubavu kwenda kuishambulia Al Hilal kipindi cha kwanza kwa spidi, na ndio maana utakuja kuona Yanga imepata mpira uliokufa huu mmoja ambao umepiga Stephane Aziz Ki umekwenda nje.
Lakini pia kipindi cha kwanza Yanga ilikuwa imeshapata kona tatu na ikawa imeshapiga on target mbili. Unasemaje kwamba ilikuwa haishambulii?
Yes, swali lako zuri sana. Young Africans mbali na kupata kona, Al Hilal kwa discipline ambayo walikuwa nayo, walikuwa naifanya Young Africans ipate impossible angle, so possible angle. Na ndio maana ukiangalia on target zilikuwa ngapi kipindi cha kwanza?
Mbili.
Mbili, sawa. Namna ambavyo Young Africans imeshambulia. Kwa asilimia kubwa unajua kuona Yanga kwa asilimia kubwa imepossess sana kwenye eneo lake, lakini umakini wa kuweza kutumia nafasi kwenye 18 yard ya Al Hilal ulikuwa ni mdogo sana. Ulikuwa ni mdogo sana. Unakuja kuona, tazama mtu kama Mohamed Abdulrahman wakikosa Al Hilal, uwepo wake ulikuwa unaifanya Young Africans kukosa umakini hasa kwenye defenders wao kwa asilimia kubwa sana. Tazama Al Hilal walikuwa wakiamua kuucheza mpira, pasi zinaonekana wapi ziende, lakini sio kwa Young Africans. Walikuwa shahidi, anachukua Mudathiri hajui wapi apeleke. Watu mpaka mbona upigi pasi she? Sio unaipata vizuri, sio kwa bahati mbaya watu wameficha space.
Sio kwamba Mudathir alichezeshwa sita ambayo hajazoea, kwa sababu amezoea kuchezeshwa nane na namba sita hakuwepo, kwa ikabidi ashushwe chini.
Binafsi mimi ukiniambia hata namba 8 yenyewe ni msimu ambao uliopita ni kama alicheza vizuri kidogo, lakini bado ukiangalia nchi hii kiungo namba 6, kiungo namba 8 mzawa hatuna. Mimi ninachokwambia tu,
Hata Mkude akicheza sita hamna.
Mkude ni holding midfielder ambaye ukimpa majukumu ya moja kwa moja kwenda kukaba hawezi kukofa kitu bora, ila watu hawezi kunielewa ninachokisema. Mfano mzuri kwenye mechi ya Young Africans ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns, kazi kubwa sana ambayo ilifanya aonekane Mkude ni Max Nzengeli mpia. Uwezo kunielewa kama sio mtu wa mpira, kama mfia timu huwezi kunielewa kabisa. Uwezi. Unanipata vizuri?
Kwa jinsi ulivyoona Yanga hii ambayo imefungwa mechi tatu mfululizo, mbili za ligi, moja ya kimataifa.
Yeah.
Unaona msimu huu Yanga wana hali ngumu kiasi gani ama ni rahisi kiasi gani kuvuka hatua ya makundi na kwenda robo finali?
Kwanza Young Africans isipoangalia inaweza ikatutia aibu taifa la Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mpira huu. Kwa mpira huu. Naomba nieleweke, kwa mpira huu isipoangalia taifa litaingia kwenye aibu kubwa ambayo haijawahi kutokea.
Kwa nini?
Hatua ya makundi umeishia hapo, ambayo haijawahi kutokea. Naomba nieleweke vya kutosha, kama isipobadilika. Ukitazama Young Africans namna ambavyo inavyocheza, yani haina tofauti na mtu ambaye ametoka kitambaa cheupe saa 11 alfajiri, kachoka sana. Kachoka sana.
Ukiangalia kocha mpya anatakiwa kuanzia wapi kufanya marekebisho?
Ya, kwa namna ambavyo navyoweza kuona, kwanza Yanga itakuwa kuingia sokoni kwa kiasi kikubwa. Yanga imekosa mshambuliaji ambaye anaweza akaibeba timu yeye. Yaani mshambuliaji ambaye anaweza kuibeba timu mabegani, kwamba anakwenda kufanya maamuzi, bado na changamoto. Kwa nini? Ni kwamba utakuja kuona mtu kama Dube, mtu kama Jean Baleke, bado leo ni washambuliaji ambao Kufunga sio paka ingia kwenye 18 yard tu. Sawa, mshambuliaji mwenye ubora, mwenye daraja lake anafanya maamuzi popote pale. Sawa, nitakukumbusha kitu kimoja. Wakati Yanga Afrika inafungwa na Simba 2, sawa, kwa 1 kama sitokosea. Kama sitokosea 2-2 au 1 2 2-1. Alifunga mtu kama Henock Inonga Baka, alifunga pamoja na Kibu Dennis. Ile mechi mshambuliaji wa daraja la juu tukamwona mtu kama Fiston Kalala Mayele. Golini alikuwepo amesimama Ali Salim. Simba waliweza kumakinika sana na Mayele, lakini alipiga on target ngapi? Tena sio kwenye 18 yard kulitafuta goli. Ah, niambie leo hii. Unaona kabisa Dube 101. Unaona kabisa anapata changamoto. Uwezo kuwa na mshambuliaji anakimbia kama chini kuna moto, lazima ufeli.
Sasa mbona huyo Dube alivyokuwa Azam alikuwa anafunga na alikuwa anawafunga timu kubwa, unafikiri Yanga anakwama wapi akiwa Yanga yeye?
Yes, kimsingi naweza nikasema Dube ni mshambuliaji wa timu za kawaida. Yes. Yaani Dube sasa hivi libidi
Kwa Azam ni timu ya kawaida sana.
yani kutoka Azam FC. Kwanza hakuna kitu ambacho amekifanya Dube Azam FC ambacho cha maana sana. Yes. Wewe nataka nikuulize, ambacho amekifanya Dube na Feitoto, nani kafanya kitu kikubwa?
Sasa Vitoto kwa msimu mmoja tu.
Aya, Dube amekaa muda gani? Unataka kuniambia Dube kuna msimu mmoja akafikisha goli ambayo amefikisha Feitoto?
Inawezekana hapana.
Hapana, yani ni uhakika, sio inawezekana, hapana. Si ndio? Na amekutana na viungo washambuliaji wazuri tu kumpa nafasi ya kuweza kuscore, si ndio? Haya, leo naweza kumjaji kama mchezaji mzuri. Mimi ndio maana nakwambia Dube kama Dube ndani ya Young Africans hakudeserve kuwepo, ni mshambuliaji wa madaraja ya kawaida. Dube sasa hivi kutoka Azam ibidi ya KMC, Pamba na kwingineko.
Kwa hiyo viongozi wa Yanga wamechemka kwenye usajili.
Na mimi nilisema mapema, huu usajili wa kishabiki huu usajili wa kishabiki Baleke kimekwenda kimerudi, sijui Dube. Nilishaonya mapema sana. Nikasema huu usajili wa Dube huyu Dube sio level ya Yanga. Yanga ilipofikia kituo cha kufika robo finali, si ndio? Finali Confederation ni kwenda kuchukua wachezaji ambao wamefikia katika hatua ile. Sasa ili Yanga iwe bora, lazima kwa dirisha dogo ikapokonye watu. Achana na wachezaji wa chochoroni, sio kina Fadi Bayo watu tunawasikia na wengine wengine, itakuja kufeli. Na katika kitu ambacho kibaya zaidi timu zetu iko hivi. Umeona wa Simba wamekuja na slogan ya kuandaa kikosi chao, budget ndogo. Kwa nini nakwambia hicho kitu? Huwezi kunielewa. Mawakala wote wanaomiliki wachezaji ambao wamefika robo finali, Simba ikaenda kugusa, Yanga ikaenda kugusa, pesa ndefu. Hii inakupa siri. Na ndio maana hata ukiangalia Young Africans ilikuwa haina haja ya kuachana mchezaji mwenye level ya finali, unakwenda kuchukua mchezaji ambaye hajaitwa hata ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Hilo ni kosa kubwa sana. Yaani wewe unaachana na Mayele, unakwenda kumchukua Dube. Huwezi kosa sawa.
Labda walizidiwa mtonyo na pesa, kwa sababu Waarabu si wana pesa nyingi.
She, kwani Mayele yuko peke yake?
Haya, unaona Aziz Ki msimu huu alikuwa ni wa gharama sana, wameweza kumbakisha lakini hajafanya vizuri.
Yeah.
Sasa na hapo na walaumu.
In short ni kwamba Young Africans sio kosa la Aziz Ki peke yake. Ni timu nzima fomu imefanyaje? Imepotea.
Unafikiri shida ni nini sasa? Kwa nini fomu ishuke na wakati wametoka kuchukua ubingwa na wako vizuri?
Shwari, sawa. Unasema?
Nasema unafikiri shida ni nini? Kwa sababu timu ndio hiyo hiyo, imeongezewa tu wachezaji wachache mbele, lakini ni ndio hiyo hiyo timu ambayo imetoka kuchukua ubingwa na imefanya vizuri klabu bingwa msimu uliopita. Sasa kushuka shida nini?
Sawa, iko hivi. Wanasema class ni permanent, si ndio?
Lakini fomu inabadilika.
Inabadilika. Ndicho kilichopo ndani ya Young Africans. Mpaka dakika hii
Kilichoshusha fomu hicho ni nini?
huwa inatokea kwa mchezaji, si ndio? Erling Haaland amefunga mara mwisho lini?
Kitambo.
Ni mchezaji mbaya?
Inawezekana ama
Kwani ukitaja mchezaji ghali zaidi Tanzania ni nani kama sio Aziz Ki? Daraja lake, lakini form fanyaje? Inatokea kwa mchezaji. Ndio maana nikakwambia Young Africans ina wachezaji wenye class kubwa tu, lakini fomu yao imedrop. Sasa inawezekana wao wana Yanga wanajua hasa management yao yaliyoko ambayo tunayajua sisi ambayo yametoka kwa wao ni kwamba kocha alikuwa anataka wachezaji wa relax zaidi aliyepita, si ndio? Kwamba watokee maeneo yao waje kwenye mazoezi, watokee maeneo yao wakutane, waingie kwenye dinga, waje Benjamin Mkapa au waende Chamazi.